E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimezidi kuwa na gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu leo kipande cha South Africa bwana kumeweza kuchafuka sana kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea nyumbani kwa moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea pale South Africa, lakini pia amekuwa na impact pia kubwa sana kutokea hapa 255 Bongo, kwa sababu huyo mimi naweza nikamterm kwamba ni mzazi mwenza wa moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course katika engo ya music ameendelea ku kill out kila siku na kuonesha ubabe wake mkubwa sana kwa kuendelea kutoa burudani ambao ni A class kwa mashabiki wake, lakini pia kuangaliwa kama ni role model kwa idadi kubwa ya watu, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi cha way back bwana waliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye date au kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwisho wa siku wakafanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao hawa bwana ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz ambao of course wameendelea kumuinspire kuhakikisha kwamba lazima aendelee kutafuta maokoto kwa juhudi ili hakikishe basi mambo yanakuwa yanakaa katika namna ambayo imekuwa ni bora sana kwa upande wake. So huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea nyumbani kwake kipande cha South Africa. Kumbuka right now bwana yuko katika tifu kubwa sana la kuweza kuingia kwenye ugomvi, naweza nikasema mzito na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu. So obvious right now ni kama yeye ndiye ambaye yuko over control wa familia yake kwa kiasi kikubwa sana. So hakuna naweza nikasema ule ushawishi ambao anakuwa anaupata kutaka labda kuendelea kutekea familia yake ikiwa na mpenzi wake na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari wameshaingia kwenye quarrels ambao of course inaonekana iko too serious sana, kwa sababu kila mmoja pia ameonekana ameweza kumunfollow mwenzie katika page mfano ya Instagram, ameonekana ameweza kumunfollow, lakini pia kuweza kufuta picha ambazo aliweza kupiga pamoja. So hiyo ina dedicate kuweza kuonesha ni kwa jinsi gani kwamba kila mmoja ameweza kuvurugwa na situation ambayo iliweza kutokea, lakini reason kubwa iliweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz bwana ndiye ambaye ameonekana ni sababu kubwa hii scenario kuweza kutokea baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady kipande cha South Africa pale kwa surprise nzito na vitu kama hizo, kitu ambacho of course hakijaweza kumfurahisha mpenzi wa Zari the Boss Lady, akiamini ni kama vile kwa sababu huyu ni ex wa Zari the Boss Lady, chochote kinaweza kika happen pale nyumbani kwake, anaweza akapasha makabichi na vitu kama hizo. So ugomvi ndipo ambapo uliweza kuanzia hapo, lakini baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mazito sana kwa kuweza kudai kwamba yeye ndiye ambaye over control familia yake, anatake asilimia kubwa sana, na Shakibu amekuwa hachangii chochote pale. So hili ni swala ambalo kwake anaona kama vile Shakibu anajisahau kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa akimlea na vitu kama hizo. Hii ndio ameenda kumuua vibe kabisa Shakibu na kuweza kujikuta bwana ameamua kuweza kumuonesha kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kuweza kujitegemea na kuweza kuishi maisha yake ambayo huenda akaendelea kuwa na faraja kuliko kuendelea kukaa na kuchukuliwa na idadi kubwa ya watu katika namna ambayo inakuwa ni negative sana, au perception ambazo zinakuwa si nzuri kwa namna moja nyingine. So hapa bwana pamezidi kumfanya kwamba Zuchu aone kwamba kweli Zari the Boss Lady bwana amekuwa na vituko vingi sana, na Zari the Boss Lady bwana right now yupo kwenye kipindi ambacho of course kwa sababu amekuwa ndo mtu ambaye over control wa familia yake. Kumbuka na watoto ambao wakubwa ambao aliweza kuwapata na marehemu Ivan way back, lakini pia na watoto ambao ameweza kuwapata na Diamond Platnumz. So wale ambao ameweza kuwapata na Ivan bwana ni watoto wakubwa sana, especially wengi ni wanaume, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz basi ana wa kike na wa kiume, ukizungumzia Tiffah na Nillan. So kuna watoto hawa ambao ameweza kuwapata na Ivan, ukizungumzia mtu kama vile Prince, lakini pia ukimzungumzia Aiden, lakini pia na wengine wengi ambao yuko nao. Kuna jambo zito ambalo limeweza kuibuka siku ya leo ambalo hili bwana limeweza kustaajabisha kutokana na kitu ambacho ameweza kukizungumza Zari the Boss Lady pindi kwa hawa watoto ni kama vile akiwa anataka kuwahusia hivi na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So kuna video ambayo imekuwa ikionyesha hapa bwana, ambao of course ameweza kushare katika upande wake wa Snapchat, akiweza kuonyesha yuko nyumbani kwake, na hapa nyumbani kwake bwana alikuwepo yuko yeye mwenyewe Zari the Boss Lady, alikuwepo mtoto wake ambaye anaitwa Rafi, alikuwepo mtoto wake ambaye anaitwa Prince au so bana, alikuwepo Tiffah pia na wengine wengi. Lakini hapo bwana ikaweza kuonekana mtoto huyu ambaye anaitwa Prince bwana ni kama vile alikuwa amekula kodi, anataka atoke nyumbani aende kwenye sehemu fulani kidogo akapate msosi fulani hivi na vitu kaa hizo. So Zari the Boss Lady akamuuliza swali hili kwamba kwa nini umeweza ku dress up like that and kwa nini umeweza kuvaa kama hivyo, ni wapi ambako unaenda? Akasema kwamba naenda kupata chakula. Kupata chakula, akauliza kupata chakula na nani? Na wanawake. Mtoto wake akawa anahofia ile kutaka kusema kwamba na wanawake, anasema naenda kupata chakula na marafiki zangu. So hiyo ikanaleta gumzo kidogo pale na vitu kama hizo, wakati Zari the Boss Lady anamlazimisha kwamba kama unaenda kwa wanawake ni jambo ambalo ni zuri, kitu ambacho kwangu mimi sina doubt nacho, lakini kama unaenda huko kwenda kula, lakini kumbe unaenda kwenye masuala ya dating na mwanaume mwenzio, kidogo italeta changamoto. So kauli hii bwana ndio ambayo imeweza kustusha kwa kiasi kikubwa sana, baada tu pia ya brother yake ambaye alikuwa pale pale wa Prince ambaye anaitwa Rafi kuweza kukiri kwamba mdogo wake yupo kwenye date, yani yupo kwenye mahusiano. So hata hapa anapotoka anaenda kwa mpenzi wake kwenda kukutana naye na vitu kama hizo. So hapa ikaweza kumpa moyo zaidi Zari the Boss Lady kuweza kumuemphasize kwamba atafute mwanamke ambaye ni mzuri kama yeye, lakini pia ambaye anafanya kazi sana kama yeye, lakini pia ambaye of course ni aged, yani ambaye umri wake uweze kwenda kufika mpaka alipofika yeye, lakini pia hakikishe kwamba basi aachane kabisa na hizi skendo za kutaka kudate na mwanaume, kwa sababu kizazi cha sasa hivi au generation ya sasa hivi imekuwa na mess up kwenye vitu kama hivi, au ikiingia katika changamoto kama hizi, kwa sababu tumeona idadi kubwa watu kiweza kuingia kwenye masuala haya ya ushoga kwa kuweza kuwa wanakuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe. So hii kitu imeonekana dhahiri shahiri kwamba imeweza kumpa pressure sana Zari the Boss Lady kiasi cha kwamba kutaka kumalet mtoto wake kwamba atachanganyikiwa sana na kuweza kuchukizwa pindi ambapo atasikia mtoto wake huyu au mtoto wake yoyote kwamba anahusika na mahusiano ya jinsia moja, kitu ambacho of course kinaweza kikamuumiza kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kujikuta bwana ameweza kumpoteza mtoto wake ambaye alikuwa anampenda kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.